Hello, habari, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea, wengi wamekuwa wakiuliza ni vyakula gani ambavyo vinasaidia kujenga mwili, kuongeza mwili. Mtu anakuambia at least nipate kamwili kakuvalia nguo. Mwanamke anakuambia nipate kamwili kakuvalia abaya. Mwanamke anakuambia nipate kamwili kakuvalia suti ili uweze kukaa sawa. Mara nyingi tumekuwa tukiongelea namna ya kupunguza uzito. Sasa ndio hivyo, ambao wana uzito mkubwa wanataka wawe na uzito mdogo, na wenye uzito mdogo wanapenda pia wawe na uzito mkubwa, ni standard. Sasa ndio utajua kwamba kila mtu kwenye hii dunia kuna kitu ambacho anakuwa anatamani. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anatamani kuwa na mwili ulionao, na wewe kuna mtu unayetamani awe na mwili ambao wewe hauna. Sasa hapa tutaongelea namna ya kuongeza uzito au namna ya kuwa na kamwili. Kwa kweli ukiwa na kamwili ambapo ukivaa nguo kanakaa sawa, wengi kuna namna ambavyo anapendeza au anafurahia. Ndio maana sasa hivi wanawake wengi wamekuwa na namna ya kuongeza shepu, kuongeza makalio. Yote ni namna ya kuongeza mwili na kutengeneza shepu nzuri na inayovutia. Ndio maana nakwambia mtu ni kamwili bana. Utasikia mtu akikwambia mtu ni kamwili, basi kweli mtu ni mwili. Ndio maana wengine pia wana mili ya kimeneja, wengine hawana mili ya kimeneja, wana mili ya kibosi. Ndio hivyo. Sasa tutaongea namna ya kuongeza mwili, lakini kwenye video ambazo zimepita tumeshaongelea namna ya kuongeza makalio, namna asili ya kuongeza makalio, lakini pia tumeshaongelea na madhara ya kuongeza makalio. Kama ikitokea utatumia njia ambazo sio, basi utapata madhara gani. Lakini nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic, basi usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Sasa tujue kwamba ili uweze kuwa na mwili mzuri, kuongeza mwili, kuongeza uzito, kuongeza kilo, utakavyokuwa unafahamu, basi utatumia vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, tumia protini ya nyama. Protini ya nyama ambapo basi tunapenda kutumia vile vyakula ambavyo ni vyanzo vya protini. Kwa mfano kuna samaki, kuna nyama ya kuku, hizo ni protini, na kuna mayai. Na maana hizi protini basi huwa ni nzuri sana katika kuongeza mwili wa binadamu. Kwa hiyo ukitumia hivi vitu ni rahisi sana wewe kuweza kuongeza kilo au kuongeza mwili, ukawa mwili ukaweza kunona. Jina alisema na kamwili kananona, kwa hiyo mwili unanona. Lakini namna nyingine ya kuongeza mwili ni kutumia vyakula vyenye mafuta safi. Vyakula vyenye mafuta safi, basi tunaongelea mafuta ya alizeti, tunaongelea mafuta ya mzaituni, tunaongelea mafuta ya avocado, tunaongelea mafuta ya karanga. Haya ni mafuta mazuri sana ambayo pia yataweza kukufanya wewe mwili wako uweze kuongezeka. Lakini pia vyakula vingine ni vyakula vya wanga. Ndio maana mtu ambaye anataka kupunguza kitambi basi ana uzito, basi tunamwambia aache vyakula vya wanga. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kuongeza, unafanya vice versa, unatumia vyakula ambavyo ni vya wanga. Vyakula vya wanga ndio vile ambavyo end product yake ni mafuta. Kwa hiyo ishakuwa mafuta yanazalisha nishati na mwili wako pia unaweza ukakaa sawa, ukaenda ambapo sehemu ambapo wewe unahitaji. Kwa hiyo ukitumia ugali, ukatumia mchele ambayo tunasema ni wali, lakini pia ukatumia ngano, hizo zote ni wanga ambazo pia zinaongeza nishati na weza zikakufanya wewe uweze kuongezeka kwenda kwenye mwili ambao unahitaji. Lakini kutumia pia bidhaa za maziwa ambayo tunasema sumuse ya maziwa, ambapo kuna yogurt, kuna jibini, basi pia ni vyakula vizuri ambavyo ukivitumia basi vitaweza kufanya kamwili kako kakanona, ukawa na kamwili kazuri kakuvalia abaya au kakuvalia suti. Wengi wanakuwa wametuelekeza namna hiyo. Lakini pia Vyakula vingine ambavyo unatakiwa kutumia, matunda sana, tumia matunda sana, especially yale matunda ambayo yanazalisha sana sukari kama mapera. Haya ni matunda mazuri, mapera, zabibu, haya ni matunda mazuri sana ambayo pia yanafanya mwili wako uweze kuongezeka. Ili uweze kuwa na kamwili kanako nona, basi utatumia matunda haya, yataweza kukusaidia moja kwa moja kuweza kuongezeka kilo zako. Kwa hiyo hivyo ni vyakula baadhi ambavyo unatakiwa kuvitumia, lakini pia mwisho tumia vyakula vyenye calories nyingi. Tunasema mtu ambaye unakuta ni mnene, tunasema ana calories nyingi zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mwembamba, basi tumia vyakula ambavyo vinakuwa na calories nyingi ili kwa ajili ya kuongeza ule mwili wako kwenda sehemu unapokuwa unahitaji. Kila mtu anahitaji kufikisha kilo kadhaa, kwa hiyo inapendeza. Lakini kabla ya kuanza hiyo program ya kuongeza mwili, basi inabidi ufahamu kwamba nataka niongeze mpaka wapi, inabidi nifikishe kilo ngapi. Kwa hiyo hicho ndo target. Ukisha meet ile target, basi unarudi kwenye mazingira yako ya kama kawaida, kwa sababu unene kupita kiasi pia ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vyakula utakavyotumia. Tuambie hapo chini kwenye comment, je, wewe ulitumia vyakula gani na ukaweza kuongezeka? Utatuelekeza hapo chini. Tunasema sharing is caring, wote tuzidi kushare ili tuweze kuwa na afya bora na njema. Kwa hiyo usisahau pia kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.